Baadaye aweze kunieleza je, mambo yako vipi upande wa kule na mashabiki wanasema semaje kuhusiana na siku hii ya pili, madereva wanajiandaa vipi, ikizingatiwa kwamba dereva wa nchi hasa ya kule Estonia Ott Tanak anaongoza baada ya kuweza kutoa ushindi katika siku ya kwanza hapo jana pakubwa. Lakini tuanzie tu katika mbio hizo za magari ambazo ziliweza kuanzishwa rasmi na Rais William Ruto katika hasa nje ya ukumbi wa mikutano wa KICC hapo jana. Rais William Ruto akiweza kuzungumzia hatua ambazo serikali inapiga kuhakikisha kwamba Kenya inakuwa bora katika mbio hizi za magari, ikiwemo bwana kuandaa mazungumzo kwa pamoja kuhusiana na usimamizi wa Safari Rally na pia kampuni ya hasa mbio za magari ya Toyota Gazoo kuweza kuwapa jukwaa hawa madereva wachanga kuweza kupata hasa ile experience na pakubwa kuweza kuandaa wale ambao wanashughulikia uundwaji wa magari haya ya eze kupanua hasa nchi ya Kenya kimataifa. Tuweze kuona jinsi mambo yalivyokuwa pale kabla ya kuelekea Naivasha.
Kelele ya samani kwapi? 5, 4.
Saa 5:26 asubuhi Alhamisi, Rais William Ruto alianzisha rasmi mbio za magari ya WRC Safari Rally nje ya jumba la KICC katikati ya jiji la Nairobi.
This year's rally brings together over 50 drivers from around the world, and this rally is watched globally by over 200 million households.
We hope that we will continue to have the flag off right here because of that history and that legacy that has been set.
There's an inspiration of the growth of the motorsport in our country.
Huku zaidi ya madereva 30 wakiwa katika usukani kusaka ubingwa mwaka huu katika vitengo vya mbio za dunia na barani Afrika, Rais Ruto alidokeza kuwa gharama ya kuandaa mashindano haya imeshuka.
I insisted that this year it must cost less for the government of Kenya. I'm happy again that it came down by another 320 million. This year it's going to cost 980 million.
Katika hatua ambayo inalenga kukuza talanta za mbio za magari nchini, serikali ikitangaza kuunga mkono mpango wa shirikisho la mbio za magari duniani FIA kuwekeza katika magari.
I am pleased to learn that the WRC Safari Rally project has initiated discussions with the Toyota Gazoo Racing Team to train Kenyan drivers and mechanics.
Mashabiki nao walinogeshwa pembeni mwa barabara ya City Hall, huku magari haya yakielekea eneo la Kasarani kwa ajili ya hatua ya kwanza ya mashindano.
I've never been on the grounds to witness it, but today I came. I am waiting to see one of our Kenyan drivers win. I'm so hopeful and everything about that.
Madereva wa Kenya nina imani nao sana kwa hii rally ya 2025. For the other countries, I wish them all the best.
Makala ya mwaka huu yana umbali mrefu zaidi tangu mbio za Safari Rally kurejea katika kalenda ya WRC mwaka 2021.
Drivers, including from Uganda and Tanzania, and on the podium right now we have Akif Virani, navigated by Zahir Shah.
Dira sasa inaelekezwa eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, ambako madereva watakuwa wanamenyana, huku Kenya ikisherehekea miaka 70 ya kuwa mwenyeji wa mashindano haya.
10 seconds to go.
Davis Mberia, KTN Michezo. Haya, tukiachana na mbio za magari sasa turejee katika kamati ya kimataifa ya Olimpiki iliweza kuandaa uchaguzi wake siku ya Alhamisi, na kwa mara ya kwanza wanasema kwamba hasa huyu rais wa